Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa zile za mashariki, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Juni 25 mwaka 2025. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Nini tumekuandalia leo? Rais mstaafu Joseph Kabila nini anachokwenda kukifanya mjini Bukavu? Nini matamshi yake aliyoyatoa? Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, haya ni yale ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo. Tayari matamshi yake kupitia Twitter au X yamevuisha mate pamoja na kugonga vichwa vya habari. Hayo ndiyo tunayokuandalia na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Bila ya kupoteza muda, ndugu mtazamaji, moja kwa moja tunaenda kwa yale ambayo yanaandikwa kwenye mitandao ya kijamii na ambayo yamesambazwa na walio wengi kote nchini. Inapotizamwa kwenye ukurasa wa X, yaani Twitter ya zamani ya rais mstaafu Joseph Kabila, ikiwa ni matangazo ambayo bado hayaja kanushwa na duru yoyote ile kwa muda kama huu, kwenye ukurasa wa X wa rais mstaafu Joseph Kabila anayepatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa, haswa maeneo ambayo inamilikiwa na wapiganaji wa AFC M23 RDF, ni matamshi yanayogonga vichwa vya habari na kuvuisha mate maeneo mengi. Kwenye ukurasa wake wa X ameandika kuna masuala matatu ambayo anamhitaji aweze kutekeleza rais aliyoko madarakani hivi sasa Felix Tshisekedi Tshilombo. Rais mstaafu anayepatikana hivi sasa maeneo yanayomilikiwa na wapiganaji wa M23 AFC RDF, siku ya leo akiripotiwa uwepo wake mjini Bukavu, imetajwa kwamba huyu ametoa masharti matatu kwa rais aliyoko madarakani Felix Tshisekedi. Kwanza kabisa, huyu amesema amemuomba rais aliyoko madarakani hivi sasa Felix Tshisekedi aweze kuacha madaraka, yani aweze kujihuzuru kabla barabara hazijamshurutisha. Yani huyu kasema ni barabara itakayomshurutisha endapo yeye hatajiuzuru mapema. Hiyo ni shurti ya kwanza. Shurti ya pili amesema yeye anahitaji kwa rais aliyoko madarakani hivi sasa akubali mazungumzo yaliyo ya kweli na mazungumzo yaliyo mazuri, tofauti na mazungumzo ya kiubinafsi au mazungumzo ambayo ni mazungumzo yasiyo halali. Kwa namna nyingine, yaani huyu amesema ni mazungumzo ambayo ndani mnaficha makitu. Rais mstaafu Joseph Kabila anapinga hayo. Na ya tatu, rais mstaafu anamuelezea rais aliyoko madarakani hivi sasa ya kwamba kujaribu vita ni kuvumbua kile ambacho historia inaficha kwa yale yanayoelekea vita, na kauli mbiu haisemi chochote bali ni matendo yanayofanya kazi. Hayo ni yale yanayoandikwa kwenye ukurasa wa X ambayo ndio Twitter ya zamani yake rais mstaafu Joseph Kabila anayepatikana kwa sasa maeneo ambayo yanamilikiwa na wapiganaji wa M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC. Matamshi hayo yanayotolewa kwenye ukurasa wa X wake rais mstaafu Joseph Kabila umevuisha mate mengi. Lakini pamoja na hayo, tayari hapa kuna ujumbe unaotolewa na wazalendo ambao ni wananchi waliochukua silaha kwa ajili ya kupigania ardhi yao isiweze kuvamiwa na wageni kutoka nje. Kupitia matangazo yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, imeripotiwa kwamba tayari wazalendo kwa upande wao wanaopatikana mkoani Kivu ya Kusini wametoa tahadhari kwa yale yote makundi yatakayokutana na rais mstaafu Joseph Kabila kwa ajili ya mazungumzo. Wazalendo wanaoishi na ambao wamefunga njia ili M23 RDF AFC isiendelee kusonga mbele tangu walipotoka katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Sehemu za Goma, walivyokwenda huku Minova, Kalehe, Kavumu, mjini Bukavu na sehemu zingine za kando kando, lakini wakikuta ukuta uliowekwa na wazalendo, wazalendo wao ambao wanapinga kwa udi na uvimba kuendelea kwa M23 RDF AFC. Ndugu mtazamaji, wamesema yeyote ambaye atakubali kukutana au kukubali mwito utakaotolewa na rais huyo mstaafu Joseph Kabila anayetajwa hivi sasa kama mtu aliyesaliti nchi baada ya kuiongoza kwa miaka kadhaa, basi wazalendo hao wametahadharisha awaye yoyote yule atakayekutana kwa mazungumzo na rais huyo mstaafu anayepatikana kwa sasa mjini Bukavu, basi yatakayomfikia kesho, kesho kutwa, mtondo mtondogoho, tuyaachie majira muda. Na ni hayo tunayokuandalia kwa asubuhi ya leo. Mengine tutakujia nayo kadiri mambo yatakavyokwenda na nyakati. Hadi tutakapokutana tena hewani, wacha nikushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini usisahau kauli mbiu ambayo ni wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, huu ni muda wako wa kujiabone. Usikose kulike, usikose kuacha komenti yako, usikose kutuandikia vile mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Asante.